Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Sahhil alayna umurana kullaha وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا زدنا علما. اللهم اغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. أما بعد، tunaendelea na darsa yetu Alwajiz fi Usul Fiqh ya Dr. Abdul Karim Zaidan. Tumefika katika ukurasa 149, Uslubu al-Quran fi bayani al-ahkam, mada nambari 151, mfumo wa Quran katika kubainisha ahkamu. Nyuma tulikomalizia jana, tulitaja jinsi inavyobainisha Quran hizi ahkamu na zinakuja vipi. Sasa hapa anabainisha mifumo. Lilquran asalib mukhtalifa, Quran ina njia tofauti fi bayani al-ahkam, katika kubainisha hukumu. Iqtadatha balaghatuhu wa kaunuhu mu'jizan, kwa mujibu wa balagha yake Quran basi ina mfumo wake maalum, na kwa mujibu wa kuwa Quran ni miujiza basi ina mfumo wake maalum. Wa kitabu hidayatin wa irshad, hichi pia ni kitabu cha uongofu na cha kuwaongoza watu na kutoa miongozo kadhaa. Fahuwa ya'ridu al-ahkam, Quran inaleta zile ahkam ardan fihi tashwiq, mleto ambao unakutia we hamu, lilimtithal, katika utekelezaji, inakutia hamu katika utekelezaji. Wa tamfir anil mukhalafa wal inad, na inakufanya kuwa uchukie, ukimbie yale maovu na uyachukie na uepuke ukaidi, kwa ule uslubu wake ulikuwa ndani ya Qur'an. Walihadha najidu ma huwa wajibun qad yanussu ala wujubihi au yunassu ala wujubihi bisighati al-amr. Kwa mfano, jambo la wajibu linaweza likaja likaambiwa kwa njia ya kuamrishwa, fanyeni nchi. Mfano, wa aqimu shahadata lillah, simamisheni ushahidi kwa ajili ya Allah. Au bi anna alfi'la maktubun ala almukhatabin, wakati mwingine huamrishwa kuwa wewe funga au fanya hichi, simamisha hichi, sawa eh? Bali mfumo unaokuja unasema hili mmeandikiwa nyie, kutiba alaikumus siyam, pameandikwa juu yenu funga, maana yake mmefaradhishiwa funga. Tofauti na kule hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema sumu, sawa eh? Au shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Huku kumetumika fi'il amr, afunge. Kule imeambiwa ni faradhi juu yenu. Kwa hiyo mfumo unaotumika ni mfumo tofauti, lakini maana yote ni moja, ni kuwa jambo hili ni faradhi au ni wajibu. Kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaykum al-qisas, mmefaradhishiwa kufanya qisas. Wa qad yakunu bayan alwajib bidhikri al-jazaa al-hasan wathawaba lifailihi. Wakati mwingine inawezekana pakatajwa malipo mema, pakatajwa malipo mema na kheri kwa mwenye kutenda. Mfano, tilka hududullah, Hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu na sheria zake. Waman yuti llaha wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa dhalika al-fawzu al-azim. Atakayemtii Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah atamuingiza peponi, na hiyo na huko ni kufuzu kukubwa mno. Allah atujalie katika hao. Hii ni aya ya 13 ya surati Nisa ambayo imetaja sheria na ahkamu za mambo tofauti. Nianza mwanzo kabisa, ikazungumzia mambo mengi tu, mambo ya mayatima, ikazungumzia jinsi ya kusimamia hawa mayatima, kuchunga mali zao, ikazungumzia masuala ya kuoa zaidi ya mke mmoja na kuchunga vile vile haki zao, kuchunga haki za wale mayatima. Ikazungumzia kuwa wanaume ndio viongozi na wanastahili kuitiiwa, sawa, kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Ikazungumzia uharamu wa kula mali ya yatima, alafu ikazungumzia masuala ya wasia wa mirathi, sawa, vipi mirathi iwe, ikaenda ikaenda ikaenda, tilka hududullah. Yani ilikuwa inabainisha tu, alafu ikasema hiyo ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Waman yuti llaha wa rasulahu yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzu al-azim. Na ikazungumza upande wa pili, waman ya'si llaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhiluhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Ama atakayemwasi Mwenyezi Mungu akamwasi na mtume wake, wayataadda hududa, akachupa hiyo mipaka Mwenyezi Mungu akafanya atakavyo yeye, yudkhilu nara, Allah atamtia motoni yoyote yule, khalidan fiha, amweke humo milele, wala huwa adhabu muhin, na atapata adhabu yenye kumdhalilisha mtu. Allah atuhifadhi. Sasa ukikuta matokeo kama haya, malipo ya mema au malipo ya uovu, manake hili jema unaambiwa lifanye ili upate haya malipo, na hili ovu manake unaambiwa liepuke, tahadhari, usije ukalikurubia hili. Ukija ukalifanya litakuangamiza na kukuweka pahali pabaya. Kwa hiyo huu ni mfumo, ndio maana akasema Qur'an si kitabu cha kanuni, sawa? Kitabu cha kanuni wanasema la yataamal ma'a shuur, ma'a shuuri al-insan, hakiendani na zile hisia za mwanadamu, atachukia, atapenda, sijui atiwe hamu, hakuna vitu hivi. Atakayefanya hivi hivi, kosa hili hukumu yake kifungo miaka kadhaa, sijui hivi, kuisha habari, sijui atakayefanya hivi, hili ni kosa hili, basi vitu hamna mahimizo ya aina yote, wala hamna kutaja sijui atakayeepuka atapata thawabu, hamna vitu hivyo. Walmuharram qad yakun bayanuhu bisighati nahi, na jambo la haram ni kinyume chake. Unaweza ukakatazwa ikawa mfumo sio amr kama kule, bali ikaja nahi, makatazo. Katazo likaja, wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, msiue nafsi ambayo Allah ameharamisha, msifanye hivyo. Kwa hiyo Qur'an imekuja imekataza, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiziweke nafsi zenu pahali pa maangamizo. Kwa hiyo imekuja imekataza. Waqad yakunu bitawa'udi ala alfi'li au bitarattubi aluqubati alayhi, inawezekana kuwa ikakukamia we kukuadhibu, kama hii aya tulioitaja punde ya surati Nisa aya 14, au kwenye sura hiyo hiyo aya ya 5, aya 10, sio ya 5, samahani. Innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulma, hakika wale wanaokula mali za mayatima kwa dhulma, innama yakuluna fi butuni nara, watambue si vingine Wanakula moto katika matumbo yao. Wasayaslauna sa'ira, na wataingia motoni. Allah tuhifadhi. Tumefahamiana? Yaani hii aya imekuja kukukamia we, kubainisha kuwa hichi ni kitu kitakuangamiza na atakayefanya hivi tutamtia motoni. Na hapa pana mvutano sasa wanazuoni. Je, Mwenyezi Mungu ana khalifu ahadi zilizokuwa za aina hii? Maanake kuna alwa'd walwa'id. Sawa? Kuna ahadi njema na kuna makamio ya adhabu, ahadi za kuadhibiwa. Sawa? Na Mwenyezi Mungu akasema inna Allaha la yukhlifu almi'ad. Sasa atakayekuwa kwenye mazingira kama haya akafa nayo dhulma kama hizi, vipi? Ataadhibiwa, haadhibiwi? Sasa hapa pana mvutano wanazuoni mwingine mpya. Au mfano kauli ya Mwenyezi Mungu, innal ladhina yakuluna riba la yaqumun, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Hii aya 275. Faman ja'ahu maw'idhatun min rabbih fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man 'ada faulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wao ni katika mashiatillah, Mwenyezi Mungu anajua siri zao, kwa sababu inawezekana mtu akatubia katika muda wa mwisho sana kwenye maisha yake, na Mwenyezi Mungu kwa ikhlasi yake akamtakabalia. Tumefahamiana? Kwa sababu toba ni kitu cha siri baina ya mja na Mola wake. Inawezekana mtu katika ule usiku ambao au jioni ya kuwa leo usiku pengine ndio atafariki, hamki tena, akakaa akasikiliza mawaidha akatafakari, na yeye ni mtu ambaye anataamal na riba, anafanya mambo ya riba mingi tu, akaswali rakataini, hakuna mtu anayejua ndani ya nyumba, pengine labda kuna mwanawe tu anakuja kulala usiku, hana mke, au kaamua tu anasali rakataini, kasali mwenyewe, kaomba msamaha, ya Rabbi samehe mja wako. Sikiliza mawaidha, anazungumza na nafsi yake, hajamwambia mtu kitu. Ya Rabbi, nimesikiliza yale mawaidha, ya Rabbi usije ukaniadhibu mja wako, ya Rabbi samehe. Akaomba msamaha kwa ikhlasi kabisa, na Mwenyezi Mungu akamtakabalia. Sawa? Sasa akafariki usiku huo, hakuna mtu anayejua. Sasa ndio maana sisi tunasema yuko katika mashiatillah, yuko katika matakwa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anayejua siri za waja. Lakini tuseme mtu ambaye amefia madhambi, hakupata fursa ya kutubia au hakutubia, fursa alikuwa nayo hakutubia, je, huyu vipi? Hapo pana mvutano mkubwa kwa wanazuoni, mvutano mkubwa sana, sababu wengine wakaambia wenzao, nyinyi mnakufurisha watu kwa sababu ya maasi na mfano wake, lakini aya ndo uwazi wa aya zinasema hivyo. Sawa eh? Mfano ile aya ya 85 ya surati An-Nahl, wa idha raa alladhina dhalamu al'adhaba fala yukhaffaf anhum wala hum yundharun, watakapoona wale ambao wamedhulumu. Na hapa pametumika kitendo dhalamu, aliyedhulumu yoyote yule, wakati kile alichokifanya ni dhulma, kafia nacho ile dhulma kafa nayo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaashiria kuwa kufa na dhulma ni jambo baya sana. Sasa tuseme mtu yeye anajinasibisha ni Muislamu alafu anakufa na dhulma, hii ni hali gani? Hali nzito, Allah tuhifadhi, ni hali nzito. Na Mwenyezi Mungu kwenye Suratul Hujurat aya ya 12, tunatoka kidogo kwa sababu kumekuja hichi kitu cha makatazo na imetaja hapa hizi aya kuwa Mwenyezi Mungu anatawaad, sawa? Na Tutakuja kuona kwenye maandiko ya Qur'an kuwa neno wa'd na neno wa'id ni neno moja. Yani unaweza ukatumia wa'd sehemu ya wa'id, ijapokuwa huwezi ukatumia wa'id sehemu ya wa'd, lakini neno wa'd linaweza likatumika kote, kwa maana ya kuwa Mwenyezi Mungu anaposema inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, iwe ahadi yote Mwenyezi Mungu haendi kinyume, kwa sababu ameweka taratibu, amekupa fursa mpaka dakika ya mwisho. Inna Allaha yaqbalu taubata abdihi, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali toba, fursa unayo mpaka ule wakati wa mwisho, isifikie wakati sasa roho inatoka. Lakini kabla hapo, kwa nusu saa, kwa dakika 5, dakika 10, hakuna ishara ya mauti, Mwenyezi Mungu anatakabali, mlango wa toba hujafungwa hapo bado. Sasa ikiwa mtu hizi nafasi zote kazipoteza, Allah tuhifadhi, atamlaumu nani? Kwenye surati Al-Hujurat Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Sawa? Bi'sa lismu alfusuqu ba'da al-iman. Tuzingatie maneno, na ndio maana wakati mwingine tunapaswa kuwa wa kweli tunapozisoma hizi aya. Tusiwe tunang'ang'ania dhehebu letu au kitu fulani ulichokifahamu kupitia mtu fulani, wakati kile kitu pengine kinapingana mpingano wa wazi kabisa na sheria na tayari kina khilafu baina wanazuoni, alafu mtu anathubutu kusema hili jambo lina ijmaa, wakati muongo anachosema maneno hayo. Pana mvutano mkubwa kwa wanazuoni. Hiyo ijmaa umeipatia wapi? Enyi mlioamini, aya 11, la yaskhar qaumun min qaumin, asimdharau wasiwadharau watu kuwadharau wenzao, asa yakunu khairan minhum, inawezekana hao wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko hao wanao wadharau wenzao. Yani mfano sisi tusijione bora tukawadharau watu, huenda mbele ya Mwenyezi Mungu wao wakawa bora kuliko sisi. Wala nisaa'un min nisa, na kinyume chake, wasitokezee wanawake wakawadharau wanawake wengine, asa an yakunna khairan minhun, huenda wakawa wanaodharauliwa wakawa bora kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ubora anaujua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, Mwenyezi Mungu anamjua nani aliyemcha yeye jalla jalaluhu, sisi hatujui. Wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab, msifanye hivi, msifanye hivi. Hizi zote ni nahi. Katika sehemu hii tuliyosoma, annahi, makatazo yanaweza yakaja katika sighati nahi, katika ule mfumo wa kukataza wenyewe, kama inavyokuja amri kwenye sighati al-amr, na inawezekana ikabainisha mwisho wako na hatari ya kule unakoelekea. Hapa imetaja makatazo kwa sighati nahi, sawa? Halafu ikaonesha ubaya wa hilo jambo, bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ni uovu sana jina la ufasiki likampata mtu hali ya kuwa yeye tayari ameshakuwa na ana imani, kuonesha kufanya mambo kama hayo, kudharau watu, kukejeli watu, ukajikweza wewe, ukafanyia watu kiburi, sawa? Haya yote ni ufasiki, sawa? Mwenyezi Mungu anasema waman lam yatub, na yoyote kati atakayefanya haya asitubie, akafa hali ya kuwa hajatubia, faulaika humu dhalimun, hao ni madhalim, ay dhalamu anfusahum. Inabidi akifa mtu huyo katika mazingira kama hayo, dhalim si dhalim. Kuna wazee wetu wengi tu au jamaa zetu wengi tu wanasimamia mali za mayatima, wanachukua mashamba yao wale mayatima, na wanawafata watu, wanaambia bwana ami, vipi lile shamba pale ya watoto vipi? Ah, lile shamba solao bwana. Shamba solao vipi? Siku ile kwa lilipofanyika ni biashara, mimi si nilikuwepo siku ile, mtu wake wa karibu.
Mimi si nilikuwepo? Ndio. Sasa kama ulikuwepo, sasa unajua mimi kama kaniuzia? Pengine anajikaza tu, lakini hajauziwa, muongo. Katumia fursa ya kuwa huyu ni ndugu yangu halisi, baba mmoja mama mmoja, akasema bwana mimi kishaniuzia, na wakati hajamuuzia, akachukua ile mali yote. Watu wakamsemeza mpaka mwisho wa kumsemeza, bwana hayakuhusuni, hayakuhusuni, hasa msiingilie mambo yetu bwana. Akawadhulumu wale watoto mayatima mpaka akafa. Ile mali ikarithiwa, ikachukuliwa na watu wengine, wale watoto wakadhulumika. Hajatubia, hajarejea kwa Mola wake. Tuchukue haya aliyosema Mtume SAW sallam, wa man lam yatub, hajatubia. Sasa huyu hali yake ikoje? Watu wote wanakubaliana kuwa huyu ni nani? Ni dhalim. Tumefahamiana eh? Huyu ni dhalim. Sasa kama ni dhalim, mwisho wake utakuwaje? Mwisho wake mbaya. Sawa eh? Sasa aya zote ambazo zimezungumzia neno dhalim kwa ujumla wake au kwa umumu wake, sawa, zinaweza zikamwandama. Na niliwahi kubahatika mara moja, mkitafuta pengine naweza nikaiona. Sheikh Abdullah Saleh Al-Farisi Allah amrehemu, akasema kuwa aya zote zinazohusu madhalim, sawa na maadhabu zinazofungamana huku na huku, basi zinawaingiza wote madhalim bisarfi nadhar, pasi na kuzingatia kuwa huyu aliyedhulumu ni Muislamu au si Muislamu. Yani dhulma ni dhulma tu. Kwa hiyo aya zote nawe zitakuandama. Sisi tumefahamiana eh? Kwa hiyo mtu kamfata yule mtu kazungumza naye, au inawezekana pengine mkewe akamwambia, lakini mume wangu, hii ardhi uliniambia mwenyewe kama shamba hili ulilitaka, lakini hajakuuzia, ijapokuwa unalipenda sana na lina mikarafuu mingi, sawa, lakini hili la wale mayatima wape wenyewe. Ikawa akiambiwa na mkewe anakuja juu, ugomvi, nenda rudi, nenda rudi, mpaka akamwacha kwa hilo tu. Kwa nini anamuhusia arejeshe haki ya watu? Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Sawa eh? Tumesoma katika misingi kuwa miongoni mwa misingi kuwa amana za watu zinachungwa. Sasa hawa mayatima wewe mwadhulumu, aya hizi zikikuandama, ukaja kwenye aya hiyo ya aliyoitaja hapo shekhe, innal ladhina yakuluna amwala alyatama dhulman, hakika wale ambao wanaokula mali za mayatima kwa njia ya dhulma, innama yakuluna fi butunihim nara, ajue kuwa si vingine hicho anachokula ni moto, lakini sasa hivi hataona kama ni moto. Akifumba jicho atakuja kujua kama mimi nilikuwa nakula moto na aula bihi. Sawa eh? Nyama yoyote kwenye mwili itakayotononoka na kunenepa kwa njia ya haramu inastahiki kwenda wapi? Motoni. Sijui tumefahamiana eh? Sasa ukikamata maneno hayo, na hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasayaslauna sa'ira, watambue wataingia katika moto wa sairi. Sawa eh? Na kuna aya ya 47 ya surati Al-Hajj itakuwa labda, wayastajilunaka biladhab, wanakuharakisha wewe uwaletee adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'da, adhabu hiyo lakini imetajwa katika lugha ya wa'd, ahadi. Sawa eh? Wayastajilunaka biladhab, wanakuharakisha adhabu. Walan yukhlifa Allahu wa'da wa inna yawman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun.
Wanakuharakisha adhabu. Wala inakatu lan yukhlifa Allahu wa'da, Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi yake ya kuadhibu. Sawa? Na tumesema neno ahadi inaweza ikatumika neno wa'd, ahadi hiyo na hiyo na lugha njema. Ahadi ikatumika kwa mema na ikatumika kwa mabaya. Sawa? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa walau tara idhi dhalimuna fi ghamarati almaut, lau kama ungeliona hali mbaya iliyoje, ungelijua kama kweli ni hatari. Pale ambapo madhalimu wanapokuwa katika sakarati almaut, madhalimu wote wote, walau tara idhi dhalimuna, kwa umumu yake madhalimu wote watakapokuwa katika ghamarati almaut, wal malaikatu basitu aidihim, malaika huku wamekunjua mikono yao, aidihim, akhriju anfusakum, aya tokeni, kimbieni. Alyawma tujzauna adhaba alhuni bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra alhaq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Sababu ni mbili. Leo mtapata adhabu ya udhalili kabisa kwa kule ambapo nyinyi mlikuwa mnamzulia Allah subhanahu wa ta'ala asiyekuwa ya haki. Hiyo moja. Wa kuntum an ayatihi tastakbirun, na mlikuwa nyinyi mna kiburi, amfuate aya za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio makafiri tu peke yake. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna sharra ad-dawabi inda Allahi as-summu al-bukmu alladhina la yaqilun. Baada ya kuwaambia waumini kwenye aya 21, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un, kwenye sura Al-Anfal, mtiini Mwenyezi Mungu, mtumieni na mtume wake, msikengeuke hali ya kuwa mnasikia haya maneno. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un, msijiunganishe nyinyi na makundi ya wale ambao waliokuwa wanasema tumesikia lakini si wa kweli, Mayahudi, makafiri na wengineo, kama walivyosema sami'na wa asaina wa ushribu fi qulubihim alijla bikufrihim, waliosema tumesikia lakini tumeasi. Msiwe katika kundi hili. Inna sharra ad-dawabi inda Allahi summu al-bukmu, hakika watu wabaya sana ni wale ambao waliokuwa hawasikilizi maneno. Hasa ikiwa mtu unahusiwa usile mali hii ya mayatima, iepuke, hii ni haramu, ndugu yangu, rejesha haki za watu. Unang'ang'ania, watu wote wanakuasa we hutaki, bali ndio kwanza unafanya vitimbi, umeenda katika sehemu za dola, watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun, ukatafuta mbinu na njama mpaka ukatengeneza dokumenti za uharamu za kujihalalishia hicho ulichokuwa unadhulumu, ukadhulumu. Na baada ya hapo watu wakaneemeka na dhulma ile, na walikuwa ni majahili, walijua, lakini wakaona bwana, sisi tunajua hii ni haki yetu, dokumenti hizi hapa tunazo. Sasa nyinyi kama mna document swala jingine, kama hamna document hichi ni chetu, sawa, lakini mzee wenu bwana alidhulumu. Bwana, haya maswala atajua yeye, sie hatufahamu hayo. Na inawezekana pengine mzee wao alifariki, watoto wako wadogo hawajui kitu, wanaona wao kuna shamba wanarithi, kumbe mzee wao watu walimaliza wa kumpa nasaha asidhulumu, akadhulumu mpaka akafa na dhulma zake. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo kwa dhalim ni dhalim, kiburi, hataki kufuata aya za Mwenyezi Mungu ni kiburi, hataki kufuata aya za Mwenyezi Mungu. Kila anapoambiwa bwana, ushehe wenu sijui mambo yenu hayo mtajua nyie wenyewe, mimi hii bwana sitoi, sitoi hata kama si yangu. Maana wengine wanajeuri, hata kama si yangu, lakini hii mimi sasa hivi nishatengeneza document, sitoi, sitoi. Wewe nenda utaka ukwenda. Sasa tuseme mazingira kama hayo yametokea, Mtu mpaka dakika ya mwisho hajarejesha haki za watu, kadhulumu, hajatubia, hajafanya lolote, kapata fursa lakini bado kang'ang'ania msimamo wake huo huo, hasikilizi la muadhini wala mchota maji msikitini, sema hana chochote nasikilize, nyie semeni we. Wanasema utasema mchana, usiku mtalala, siku zinakwenda. Watu wakamwacha kama alivyo. Wako watu wanaishi maisha hayo, kwa kweli ni hali mbaya, sawa eh? Na kwenye Surat Qaf kuna aya moja ambayo qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, msivutane na mimi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema msivutane hapa. Anapoambiwa mtu atiwe motoni, alladhi ja'ala qala qarinu rabbana ma atghaytu walakin kana fi dalalin ba'id, anaambiwa alqiyahu fil adhabi, watie muingizeni huyu katika adhabu kali. Qala qarinu rabbana ma atghaytuhu, yule shetani anasema mie sikumpotoa huyu kama dhulma kazifanya mwenyewe, walakin kana fi dalalin ba'id, yeye toka hapo alikuwa kwenye huo upotovu anautaka sasa. Qala la takhtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id, msivutane na mie hapa, nishatanguliza huko mwanzo ahadi yangu ya makamio ya adhabu. Qad qaddamtu ilaykum bilwa'id ma yubaddalu alqawlu ladayya, mimi nikitoa kauli yangu sifanyi nini? Sigeuzi. Wama ana bidhallamin lilabid, na hivi nikimtia mtu adabu na kumwadhibu, katu mimi si dhalim wa kudhulumu waja wake. Sawa eh? Na ukitaka kuona kuwa neno waad unatumika kote kote, nenda kwenye surati Tauba utakuta ahadi zimezungumziwa kwenye aya sio kama 65 ile, kwa hiyo tutakupeni uhakika, lakini na ya pili ya 71, naam 72 ni aya ya 68, sio 65. Wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqat, limetumika neno waada. Wakati tumezoea neno waada, wanaambiwa nani? Watu wa kheri, sawa eh? Lakini Mwenyezi Mungu anatumia waada kote kote, ameahidi Mwenyezi Mungu. Akitumia neno waid maana yake ni makamio, lakini vile vile akitumia neno waada, lakini wanaoahidiwa ni watu waliokuwa makafiri, wanafiki, madhalima, nani, makamio hivyo hivyo, si lazima litumike neno waid, sawa eh? Kwa hiyo kila waad ni waad na kila waid ni waad, lakini sio kila waad utakuwa ni waid, sawa eh? Ahadi zote za makamio ni ahadi, sawa eh? Lakini ahadi njema haziwi makamio. Tumefahamiana eh? Kullu wa'din kullu wa'idin wa'd wa laysa kullu wa'din wa'id. Makamio yote ni ahadi, lakini sio kila ahadi itakuwa ni makamio, kwa sababu kuna ahadi njema na kuna ahadi za kuadhibu. Hapa kwa bahati nzuri kwenye sehemu moja, yani kwenye karatasi sehemu moja, ukurasa huu na ukurasa huu, kwenye aya ya 68, wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqati walkuffara, Mwenyezi Mungu ameahidi wanafiki wote na munafiqati wote, walkuffara nara jahannama khalidina fiha, wataingia motoni milele humo. Hiya hasbum, unawatosha kuwatia adabu. Walaanahumullah, wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu. Walahum adhabun muqim, watakuwa na adhabu ya kudumu ya milele. Allah tuhifadhi. Sawa eh? Upande wa pili, yani mstari huo unaenda upande wa pili, mstari huo, wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allahi akbar dhalika huwa al-fawzu al-azim. Mstari huo chupa tu kutoka ukurasa huu nenda ukurasa wa pili, lakini mstari ni huo, sawa eh? Ni mstari wa tatu kutoka chini. Wa'ada Allahu almunafiqin walmunafiqat walkuffara, huku wa'ada Allahu almu'minin walmu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Sawa eh?
Kwa hiyo tahadhari kweli, wanazuoni wana mivutano kwenye mambo haya, lakini tutahadhari, hali kwa kweli itakuwa ni mbaya. Mwanadamu anatakiwa amalize mivutano ya mambo yote hapa hapa duniani kabla hajenda akhira. Uende mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala umedhulumiwa, sio dhalimu. Hiyo ni hali mbaya sana, unaweza ukaangamia. Walmuharram qad yakunu bayanu bisighati nahi wala taqtulu an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Naam.